Price.
Wakazi wa kijiji cha Mutunye, eneo bunge la Buuri katika kaunti ya Meru, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya uzio wa umeme kujengwa ili kuepusha tembo kuvamia na kuharibu mashamba yao. Inaarifiwa kwamba tembo hao wamekuwa wakilemaza kilimo katika eneo hilo. Innocent Ogaro na taarifa zaidi.
Imewalazimu wakazi zaidi ya 8,000 wa eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru, kukabili uharibifu wa mazao yao na tembo. Changamoto hii imepelekea wakazi kuhama eneo hilo na kutafuta mahali salama.
Mimi niko karibu na boundary hapa, na tuko na miaka mingi tangu tukuje mahali hapa tukiwa tunasumbuana na ndovu. Ndovu zinaingia, kila kitu inaingia inakula, hata nikashindwa kulima.
Hata hivyo, kilio chao kimesikika kupitia ufadhili wa mbio ndefu za Lewa Safari Marathon za mwaka jana ambazo zimefadhili ujenzi wa uzio huo wa kilomita 2.5 uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 1.
This is a fence that the community has struggled to mitigate the elephant coming to destroy their crops, but through the support of Lewa Safari Marathon funds for the community that has been allocated for the community in 2022 and 2023, it has been possible, and now the community are happy. And this fence started last year around September construction, and by end of December it was done. And the community could acknowledge that elephant tried to come over to destroy their crops, but when they had a successful rain, El Nino rains in the October, November, December rains, and they have proved that the fence is working, and they have had good harvest, those who have been farming around this area.
Wapi kelele ya gavana wa Meru?
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ametoa shukrani kwa ushirikiano huo uliofanikisha mradi huo na kuutaja kama suluhu la kudumu la migogoro ya binadamu sawia na wanyamapori.
Imekuwa ni shida kubwa ya miaka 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 nenda miaka rudi, lakini leo tumesema ni asanti na tuka officially launch, tukasema ya kwamba tumeweka fence tukisaidiwa na Lewa ili watu wetu, wakulima wetu, watoto wetu kusiwe na uhalifu wa wanyama wa polini kuja kusumbua watu wetu.
Wakazi ambao hawajavuna chochote kutoka kwa mashamba yao kwa miaka sasa wamesema tangu kuwekwa kwa uzio huo wamevuna mavuno chungu nzima.
Kwa sasa ninaposimama hapa niko na furaha, ni kwa sababu tunaweza lala vizuri bila uoga, tunalala vizuri bila shida, sababu pia kulikuwa na shida ya watu kuangushwa ni ndovu. Kuna mzee aliangushwa ni ndovu hapo hapo awali, bahati yake hakuweza kufa, na kwa sasa hivi tuko na imani ya kwamba tunaweza tembea hata usiku, hatuogopi, maanake ndovu sasa haziwezi zikaingia hapa ndani sababu zimezuiliwa na hiyo ua.
Innocent Ogaro, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya kero la wanyamapori katika kaunti